Wakati wa muungano nilikuwa na umri wa miaka 16 na miaka 53 ya muungano ambayo nyinyi nyote mnaiona hivi sasa. Kitu kinachotakikana na muhimu, kwanza kujifunza kwa nini wazee wetu walitaka muungano na maana muungano ni nini. Umenifahamu sijui? Sasa mkishajua wazee wetu walitaka muungano kwa sababu nchi ya Zanzibar na Tanganyika ilikuwa ni moja. Basic history ndio inavyosema. Sasa kama hivyo ndivyo, kwa nini isibakie vile eze Tanzania? Lakini tunaiona katika hali halisi ambayo hata na sisi bado hatujafa, tunadhihirika katika mabunge, tunakuja kuangalia namna hiyo coalitions zinazoweza kutokezea za watu ambao wote ni matured, wanafahamu, wanaelewa na kila kitu, lakini basi for their own interest mtu anasema maneno ambayo hayajulikani mwanzo wala mwisho. Sasa hivi ni vitu lazima mfike na nyinyi waandishi wa habari, msiwe biased kwa upande mmoja, muandike ile correct method ya information.
Kwa wewe ulikuwepo wakati ule, ni mambo gani ambayo yalikuwa yanaenda kwenye akili ya watu sasa wakati wanawahimiza watu kufanya muungano? Nini ambacho sasa tunaweza tukakipata ambacho sisi hatujakipata kwa kizazi cha sasa?
Kwanza nashukuru kwamba kwa wakati ule Watano na Afro Shirazi watoto walikuwa ni kitu kimoja, wamedai uhuru. Baada ya kupata uhuru, ndio maana kuleta muungano tarehe 9 Disemba na tarehe 12 Januari ndio ilipatikana uhuru kule kufanyika kwa mapinduzi, tarehe 9 uhuru wa kawaida wa kura na kadhalika. Na nathubutu kusema kwamba mimi wakati huo nilikuwa nimo katika umoja wa vijana wa Afro Shirazi Party Youth League. Pia niliwahi kuwa katika umoja wa vijana wa Tano Youth League. Walikaa viongozi wawili wakasema tusaidiane vipi? Wakafika pahali wakasema lazima tuelewane yale yetu tulionayo, ndio maana muungano. Haizuru wengine wanajaribu kubias au kusema wanavyotaka wao wenyewe kwamba muungano hauna maana, hauna faida. Lakini unaposema hauna faida, kwa nini? Watoe zile sectors ambazo hauna faida. Sasa hiyo ndio problem tulionayo kubwa hivi sasa, mimi ninavyoona mie. Problem kubwa tulionayo hivi sasa, watu hawataki kujifunza kwa nini tumeungana na kwa nini tuna miaka hii sasa hivi. Na ni nchi pekee duniani iliyokuwa na muungano huu. Hakuna nchi nyingine duniani.
Kwanza nashukuru Mungu kuniweka hai mpaka leo. Tangu tulipochanganya udongo mimi nilikuwa na miaka kama 15 na nusu, 16 kamili haijatimia bado. Na nilikuwa ndani ya gwaride la Young Pioneers. Nacheza bado niko skuli. Ilivyokuja muungano tukateuliwa, tukaletwa hapa kuja kucheza gwaride, alikuwa tunacheza gwaride. Kwa bahati nikateuliwa kuchukua udongo wa Zanzibar nikaleta hapa. Na huyu bwana akachukua chungu na huyu akachukua chungu na mimi huyu akachukua udongo wa Tanganyika ndani ya kile kibuyu kikubwa udongo wa Tanganyika, kile kibuyu kidogo udongo wa Zanzibar. Na mimi nitoka Zanzibar ndio nikachukua udongo wa kwetu. Tukafika uwanja wa Taifa pale, tukampa marehemu. Huyu akatoa na mimi nikatoa, tukampa marehemu Julius. Ndipo alipochanganya na wale waliobeba viungo wa wanaume ndio ukatiwa ndani ya vile viungo, ikawa ndio muungano, ukachanganyishwa udongo wa Tanganyika na wa Zanzibar. Tukachukua udongo wetu ule tukaleta Ikulu ya Dar es Salaam, ukapandwa mwembe. Hata huu mdogo, huu mdogo huu uko mpaka sasa hivi mkubwa sana.
Wanaula mpaka sasa, wanaula huko pale, ule pale nje.
Basi ni udongo wa muungano.
Kwa hiyo hayo yanakupa nini wakati ukiangalia miaka 53 ya Muungano, licha ya kwamba kuna makando kando mengi ambayo yanatokea na wengine hata kufikia hatua ya kuutusi muungano wenyewe?
Mimi na utusi naona wenyewe sijui ndio akili zao zinavyowapa. Lakini mimi toka kwenye mifupa ya Afro Shirazi Party ndio CCM, wazee wangu walikuwa hivyo. Mimi bado naupenda mpaka leo muungano. Na ningekuwa siupendi nisingekuja hapa. Sikuburuzwa, nimekuja kwa miguu yangu. Nampenda.
Vijana wale unawapa neno gani?
Na hapa ndo asikize hivyo watu wanavyosema, kwa ujue huu muungano ni kitu kizuri, watu wameungana. Na Huu muungano marehemu Karume na marehemu Nyerere ndio walokaa kajadiliana waweka muungano.
Wakati wa muungano mimi nilikuwa na miaka 20. Nilikuwa kijana, nilikuwa ni kiongozi kule National Service kama mwalimu. Nimefundisha motomoto operation. Kwa huo ni miaka mingi. Sasa katika hii miaka 53 naona muungano huu, nafikiri vijana wengi wa sasa hivi bado wako nyuma ya muungano sana, hawajafikia 53 hiyo. Naomba wajifunze kuenzi huu muungano, kwa sababu bila huu muungano tunakaribisha ule ukoloni tena. Maana Zanzibar ikiwa ni ndogo, mkoloni akifika pale ni rahisi kuingia hapa. Na kama Tanganyika haikukaa sambamba na Zanzibar, mkoloni akiingia pale, Tanganyika ikikaa kimya, tutakuwa tunaonea, na tukianzia pale basi tumeingia kila mahali. Naomba tuuenzi muungano, ni kitu chenye maana na maendeleo ya nchi yetu kwa jumla.
Labda Mzee Mlema, kwa kuwa ulikuwepo, unasema kwamba ulikuwa na miaka 20 na 20 na ushe, na inaonekana kwamba ulikuwepo wakati wa harakati za kupigania uhuru.
Na ushehe,
Unaweza ukatofautisha vipi sasa baada ya Tanganyika kupata uhuru na ikawa peke yake na baadaye Zanzibar kuungana na Tanganyika na kutengeneza Tanzania? Kuna tofauti gani ilitokea?
kwa kweli nilikuwa TANU Youth League, tena nilikuwa Arusha. Kwa TANU Youth League kwa kweli tulikuwa tunachangamsha vijana, walikuwa wanachangamshwa na kuchangamka wao wenyewe. Sasa hivi vijana wakikua wamekaa bwelele, hawajui mambo ya kuchangamka hata nyumbani. Kwa mfano hata wazee hasa siku hizi wanaogopa kuwasukuma watoto kwamba changamkeni, fanyeni hivi, hakuna. Unakuta vijana wanajifunza wanavyojua wao, ambapo sio vizuri. Lakini kipindi kile kwa kweli tulikuwa tunachangamshwa kuanzia nyumbani mpaka utaifani. Kwa hiyo na sasa hivi ningeomba tunaokuwa tujaribu kuwachangamsha vijana wetu na watoto wetu ili kesho wawe taifa la kesho lililochangamka na kuendelea.
Namaanisha nini na kuchangamka?
Yaani kwa kila jambo. Mambo haya ya kurudi nyuma, ya kuvuta madawa ya kulevya na nini na nini, yameanzia kwenye kipindi hiki ambacho hakuna uchangamfu wa TANU Youth League na ASP, Afro Shirazi Party. Kwa kweli kama hivi vyama, kama tungerudishwa kule kwenye TANU Youth League au kwenye Afro Shirazi Party, kwa kweli kila kijana angekuwa na adabu na heshima. Maana sasa hivi adabu zinapungua, mnasema ni wazazi, sio, ni vijana wenyewe wanavyokuwa hivyo. Kwa hiyo tusikubali, tuwaombe, tuenzi muungano na tuendelee kuchangamka.